Shukrani moyoni, unamshukuru kwa sababu ya ukuu wake. Kuna yale mengine ametenda, kuna mengine hajatenda, lakini kwa hilo moja ambalo amekutendea, mwambie tu asante na ukaribisha mbele. Haleluya! Twende taratibu namna hii.
Maisha yetu. Alingi kanipa kutulia, kanambia ewe mwana usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwana usilie tena. Ninajua shida
Nakushukuru kwa ajili ya tarehe ya leo na mwezi wa leo na mwaka wa leo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya malango haya, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, nakushukuru kwa ajili ya uweza wako, nakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na kusogea msalabani asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Fungua masikio yangu yapate kusikia neno lako, fungua na moyo wangu upate kupokea, upate kupokea neno lako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naikamata hii siku, naikamata hii siku, naikomboa na kuitenga na nguvu za giza, naikomboa na kuitenga na roho za kuzimu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naikamata hii siku, naikomboa na kuitenga na maagano ya kuzimu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naikamata hii siku, naikomboa na kuitenga na sadaka za kuzimu na manuizo ya kuzimu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naikomboa na matamko ya kuzimu, naikomboa na viapo vya kuzimu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naachilia, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tulia, tulia hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya watoto wako, sante kwa ajili ya mahali hapa, sante kwa ajili ya madhabahu hii, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya malango ya madhabahu hii Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ni saa e Bwana ya kusikiliza neno, ni saa ya kula chakula, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Nami e Bwana, saa hii nasimama kama kuhani wa madhabahu hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naenda kinyume na kila nguvu za giza, naenda kinyume na kila falme, kila mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, katika jina la Yesu Kristo. Kila ile upinzani ndani ya nafsi, ndani ya moyo, naachilia damu ya Yesu sahihi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kuzimu, kila roho ya uharibifu toka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kukata tamaa, naachilia damu ya Yesu Kristo na hai. Bwana, nakuja kwenye madhabahu yako, naalika nguvu zako, naalika uwezo wako, naalika mamlaka yako saa hii kwa jina la Yesu. Na wale malaika wa neno nawaalika saa hii, malaika wa neno katika jina la Yesu, malaika wa injili, malaika wa madhabahu, malaika wa moto, nawaita saa hii kwa damu ya Yesu. Na wale malaika ambao hawako zamu, ninawaita saa hii katika jina la Yesu, wachukue nafasi, wakae upande wa mashariki, wakae upande wa magharibi, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu. Nami nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya mahali hapa, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye madhabahu ya mahali hapa, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa, kwenye mbingu za mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natiisha kila mamlaka za kuzimu zinyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Nasema na uumbaji wote, nasema na ardhi, nasema na nyota, nasema na jua, nasema na mwezi, katika jina la Yesu. Na uumbaji wote kwa upande wetu utupiganie, uumbaji wote kwa upande wetu utupiganie, katika jina la Yesu. Nakamata malango yote ya saifu na nguvu za giza, nazikamata kwa damu ya mwana kondoo, nazifungia kuzimu. Kila roho iliyojiandaa, kila roho ya upinzani nakamata, naifungia kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni saa ya kusikiliza neno, ndio saa ya uponyaji. Saa ya neno ndio saa ya uponyaji. Hakuna kitu kinachotembea bila neno. Maombi yalianza baada ya anguko. Mwambie mwenzio, maombi yalianza baada ya anguko, ndipo maombi yalipoanza.
Maombi yalianza si muda mrefu, lakini mwanzoni kwa unatamka tu. Mungu akasema hiki kikawa, akasema hiki kikawa. Ardhi itoe mimea inatoa, ardhi itoe nyama inatoa. Alikuwa anasema kwa neno. Baada ya dhambi neno likakata. Ukisoma ile Mwanzo 4:26 ndipo maombi yalipoanza. Mwambie mwenzio maombi yalianza Mwanzo 4:26, maombi yakaanza. Lakini zamani ilikuwa natamka tu kinakuwa, natamka inakuwa. Lakini baada ya dhambi watu wakaanza kuitia jina la nani? Kwa hiyo nakuomba utulie kimya usikilize. Krista Pen, wangapi wanafahamu sindano za Krista Pen? Wakati sindano ya Krista Pen inaingia, wale mliozaliwa zamani, unashika ukuta kwanza, wanakuuliza umekula? Wanakuuliza umekula? Sema eh. Ujana ambia mpe kwanza chakula. Halafu wanapiga sindano ya Krista Pen. Unaona kizunguzungu unaweza ukaanguka. Kwa hiyo tulia, wakati dozi ya Krista Pen inaingia, tulia. Kuna vitu utapona vitakusaidia kwenye maisha yako yote. Leo ni CCT Day. Kwa hiyo CCT inapona na wewe unapona. Haleluya. CCT inapona na wewe unapona. Kama unaumwa utapona. Na CCT kama inaumwa itapona. Kwa hiyo ni siku ya kipekee sana, ni siku ya historia, ni siku ya kufunguliwa. Kwa neema Mungu aliyonipa mimi ninapokuwa nafundisha, yaani mtu huwa anafunguliwa mwenyewe hata sipokemewa mapepo. Yaani mtu anafunguliwa mwenyewe, kani Kristo penye inavyoingia ile dawa anafunguliwa mwenyewe. Na sehemu nyingine nikienda nikianza kufundisha tu shaka mapepo analipuka. Kwa hiyo na uhakika neno hata sipoomba linakufungua automatically. Bwana Yesu asifiwe. Kama walivyosema watumishi wa Mungu, mimi naitwa mtumishi Athanas Greyson Mboka, ni mtumishi wa Mungu, niko hapa chuo cha Dodoma siku nyingi sana. Tangu mwaka 2010 niko hapa. Chaplain wa kwanza nimefanya naye kazi, chaplain wa pili na huyu mliye naye ni watatu. Kwa hiyo wote mimi nimefanya nao kazi. Haleluya. Lakini kwa neema ya Mungu leo ndio nimepata nafasi ya kusimama kwenye madhabahu. Nilisema miaka ya nyuma sana, kama sio 2017. Lakini muda mrefu sijasimama hapa. Kwa neema ya Mungu nimesimama leo. Kwa hiyo shetani kapoteza direction. Kunipa kusimama hii madhabahu ya sasa hivi, shetani kapoteza nini? Direction. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi ndio madhabahu kubwa kuliko zote, kuliko vitivyo vyote, kuliko sijui tiba, education, si wapi. Hii ndio madhabahu kubwa. Na nyinyi mmetoka social si wapi Kobe, hii ni madhabahu kubwa. Nitawaeleza kwa nini madhabahu kubwa. Sio kubwa tu kwa ajili ya UDOM, ni kubwa kama sio Afrika basi ni duniani. Kwenye madhabahu za chuo. Unanielewa? Kwenye madhabahu za chuo, vyuo vikuu, kama sio Afrika ni dunia nzima. Hii ndio madhabahu kubwa. Hii ndio madhabahu kubwa. Kwanza tuliifumua hii madhabahu, tuliifumua tukaijenga upya, tuliisuka hii madhabahu, tukasimika vitu 25. Tulisimika vitu 25 kwenye madhabahu. Hii madhabahu ndio Jumanne na Alhamisi huwa tunafanya maombi. Mimi ni mwenyekiti wa maombi ya wafanyakazi, mwenyekiti wa maombi ya wafanyakazi. Tumeanza kuomba hapa nafikiri rasmi 2017. Kwa mimi ndio mwenyekiti wa maombi ya wafanyakazi wote chuo cha Dodoma, wale waliookoka na kumpenda Yesu. Mimi ndio mwenyekiti wao. Jumanne tunafanya maombi hapa saa 6 mpaka saa 7. Alhamisi huwa tunafanya maombi ya kuombea nchi. Sidhani kama kwenye vyuo vikuu wana madhabahu ya kuombea nchi. Sisi tumeanzisha madhabahu ya kuombea nchi. Lakini olu ni olu, hii madhabahu tumeifumua, tukasimika agano la Mungu na vitu 25. Kwa hiyo uwe na uhakika ukija hapa peke yako ukiomba majibu yanapatikana. Kuna watu, kuna wafanyakazi ambao hawana watoto, tumeombea hapa, wamepata watoto. Yaani wamedunda, wameenda wapi si wapi wapi huko imedunda. Tumeombea hapa, wamepata muujiza wao. Na vitu vingi kwenye hii madhabahu vimetokea. Nyinyi mnakuja Jumapili tu mnaondoka, mnakuja Jumapili, si ndio? Hii madhabahu ni madhabahu yenye nguvu sana. Kwa nini tumejenga madhabahu?
Tumejenga hapa kwa sababu hapa ndio center ya chuo. Ndio center ya nini? Ya chuo. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, center yoyote kwenye ulimwengu wa roho ndio inayogombaniwa na shetani, inagombaniwa na nani? Na Mungu. Wachawi miaka ya nyuma waliweka center yao hapa sasa hivi. Wachawi waliweka center yao sasa hivi. Tulipojenga madhabahu sasa hivi wanapata shida. Unanielewa? Madhabahu hii ndio inameza madhabahu nyingine zote. Hii madhabahu inameza madhabahu nyingine zote. Kwa hiyo madhabahu hii ina agano. Usicheze na hii madhabahu. Nataka nitangulie tu niwaambie hivyo. Hii madhabahu ina agano. Kwa hiyo usicheze na hii, kachezee nyingine za huko. Sio hii hapa. Tunaelewana? Hii inakula inalamba. Unanielewa? Madhabahu hii inakula inalamba. Sio tu tumejenga hapa, tumejenga madhabahu kwenye milima yote tunaiona ya UDOM. Ila sikwambii tumefanya nini. Tumejenga milima yote ya UDOM. Siku nyingine nitawaambia kwa nini tumejenga kwenye milima ya UDOM yote. Kwa hii ndio mama yao wa madhabahu zote. Kwa unapokuwa hapa, jiamini kwamba Mungu anafanya. Haleluya. Ukitamka kitu lazima kitokee. Sikutanii kwamba nikufurahishe, no, sijamii nikufurahishe. Nakwambia kitu ambacho ni halisia. Hapa tumefuta watu. Hapa tumefuta watu kwenye madhabahu hii. Wale ambao mlikuwepo miaka 2021 22 tulifuta hapa vitu fulani. Ikatokea, sikwambii kwa sababu wengine hamjatulia, ni hamgandishi. Lakini vitu vingi tumesafisha. Zamani hapo kuna mambo ya ajabu ajabu sana, lakini tumeyasafisha, tumeyasafisha, tumeyasafisha. Haleluya. Nitaka niwape tu utangulizi huo kwamba uwe comfortable unapokuwa kwenye madhabahu hii. Kwa napenda sana kwa kwenye madhabahu. Wasema utasimama sasa hivi, nikasema yes. Kwa sababu nikitamka hapa nchi nzima inasikia. Nikitamka hapa Dodoma nzima inasikia. Ndio madhabahu ambayo haipungui moto mwaka mzima. Mkienda likizo, sisi hapa tupo. Mkirudi moto unaendelea. Ni madhabahu gani mniambieni hapa chuoni ambao mwaka mzima haipumui? Ni madhabahu gani? Hakuna. Ukienda Koeni darasani, ukienda Tiba Zalia darasani, ukienda sio wapi kule darasani. Leo wanasimama walimu wana maagano yao kwenye madhabahu, kesho kutwa huyo ana maagano haya, lakini hii hapa ni moto kwenda. Unanielewa? Siku ya leo tenda haraka haraka, kama muda kanakimbia, lakini tutavumiliana, si ndio eh? Usiondoke kabla ya muda. Una siri. Hiyo sitakuja kuambia siku nyingine. Ukiwa kanisani usiondoke kabla ya nini? Kabla ya muda. Kuna watu sisi tukwambia, tulikuwa kwenye huduma moja kwamba msiondoke kabla tujafunga. Sio alikuwa na wahi wapi? Ametoka tu pale akagongwa na gari. Umeona? Tunaposimama, especially mimi, tunaposimama hapa, maana nasimama kwa agano. Sasa adui asije akatoa hasira yake akakupiga huko unapoenda. Kwa sababu anakuwa amefanyaje? Ameumizwa. Kwa hiyo kulipiza kisasi anakufuata wewe huko. Si umetoka nje ya agano, anakupigia huko. Au jambo lolote linaweza kutokea huko kwa sababu ana hasira nyingi. Unanielewa? Ninaposema madhabahuni lazima shetani anakasirika kwanza. Lakini hataweza. Nataka tuzungumze vitu vichache. Mimi nimeandaa somo baada ya kupewa taarifa sasa hivi na CCT Day, nimeandaa somo nguvu ya sadaka ya kiagano. Nguvu ya sadaka ya kiagano. Nguvu ya sadaka ya kiagano. Tutasoma kitabu cha Waebrania 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tutasoma kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 17 na mstari mpaka mstari wa 20. Tuanze na Mwanzo 14. Mwanzo 14 mstari wa 17. Nitasoma. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye sana. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. El Elyon, El Elyon, Mungu aliye juu sana. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Twende Waebrania. Kama umepapata tusomee kitabu cha Waebrania 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tutaruka. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 9 na wa 10. Waebrania 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mwana, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Twende mstari wa 9 na wa 10. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Alikuwa kwenye viuno vya na yeye, shikilie hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kichwa kinasema nguvu ya sadaka ya kiagano. Nguvu ya sadaka, shikilie nguvu ya sadaka ya kiagano. Tunaona pale kuna mtu anaitwa Melkizedeki. Tumeona maana yake Melkizedeki. Huyu Melkizedeki alikuwa ni kuhani wa juu sana. Anafananishwa na Yesu Kristo. Melkizedeki hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hiyo Melkizedeki ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Maana yake ni mfalme wa haki na mfalme wa amani. Melkizedeki yeye alikuwa na vyeo viwili. Melkizedeki alikuwa ni kuhani, Melkizedeki alikuwa ni mfalme. Ana vyeo vingapi? Viwili. Kwa hiyo katika Agano la Kale unakuta Melkizedeki peke yake mwenye vyeo viwili. Ukija Agano Jipya unakuta sasa ni wale waliomwamini Yesu ndio wana vyeo vingapi? Viwili, ambao ni mimi na wewe. Kama una Yesu ni kuhani na mfalme. Utaikuta kwenye Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10, akawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo Yesu alitufanya kuwa kuhani na mfalme. Kwa hiyo sisi tuna bahati sana. Kutoka kwa Melkizedeki tunakuja sisi. Wafalme wengine kule walikuwa ni mfalme peke yake, ni kuhani pekee yake. Lakini sisi ametupa vyeo vingapi? Viwili. Na Melkizedeki alikuwa na vyeo vingapi? Viwili. Hivyo vyeo sio vidogo, ni vyeo vikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ukiita tu kuhani, kuhani wa Bwana, unafikiri mchezo? Kwa vyeo viwili. Yoshua hakuwa na vyeo viwili, wale manabii wote hawakuwa na vyeo viwili, wafalme hawakuwa na vyeo viwili, si nani. Lakini wewe una vyeo viwili.
Kutoka kwa nani? Kwa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuhani ni kusimama mbele za Bwana, kuomba toba. Kazi ya kuhani kuombea wengine, ndio kazi ya kuhani, kusimama kwa ajili ya wengine. Palipobomoka yeye anasimama, anaomba toba. Huyo ni kuhani. Anasimama kwa ajili ya nchi, anasimama kwa ajili ya chuo, anasimama mahali popote, anasimama palipoharibika, anasimama kwa ajili ya wachungaji, maaskofu na nini. Yeye mahali popote anasimama kuomba toba na kuleta upatanisho. Kuhani ndo anasimama kati ya mbingu na nchi. Kuhani anasema kati ya mbingu na nchi, anapatanisha watu na Mungu. Ndo kazi ya kuhani. Kazi ya kuhani ni kutoa sadaka. Haleluya. Kwa hiyo tumepewa vyeo viwili, kuhani na mfalme. Na mfalme yeye ni kutoa amri. Mfalme ndo ana sauti ya mwisho kwenye eneo. Mfalme ana sauti ya mwisho kwenye eneo. Kwa hiyo kama ni mfalme, una sauti ya mwisho UDOM. Una sauti ya mwisho kwenye nchi hii. Una sauti ya mwisho kwenye familia. Una sauti ya mwisho kwenye kanisa. Kwa sababu wewe ni mfalme. Na neno la mfalme ni sheria. Kama ni sheria, neno la mfalme haliwezi kufutwa. Hakuna anaweza kufuta wala kutangua, kwa sababu wewe ni mfalme. Una vyeo viwili, kuhani na mfalme. Kwa hiyo nikiandika mimi hapa sasa hivi kama kuhani na mfalme, hakuna anayeweza kufuta. Umenielewa? Nikiandika hapa kama kuhani na mfalme, hakuna anayeweza kufuta. Kwa sababu siandiki peke yangu, naandika na mbingu. Ninapotamka kwa ulimi wangu, ninaandika kwenye ulimwengu wa roho. Siandiki peke yangu, naandika na mbingu, naandika na damu ya Yesu. Kwa hiyo nikiandika na mbingu na damu ya Yesu, hakuna awezaye kufuta, kwa sababu sijatumia mapepo, sijatumia nguvu za giza. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kufanyaje? Kufuta. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu fulani atakuonyesha kwamba pale umemesa, nenda kaombe msamaha. Kwa sababu mimi sijafunga, sijatamka, nimetumia neno la nani? La Mungu. Mnanielewa? Kama kuhani na kama yani, utazunguka dunia nzima, watakwambia rudi sasa hivi pale kuna mtumishi wa Mungu ulimsema vibaya, ndio atakayekufungua. Kwa sababu na funguo tano. Haleluya. Kwa hiyo kama kuhani na funguo ngapi? Tano, ambazo kwenye Biblia. Na ndio mwenye sauti ya mwisho UDOM. Ndio mwenye sauti ya mwisho kwenye kanisa na sauti ya mwisho kwenye nchi, untouchable. Unanielewa? Huwezi kuguswa. Yaani mchawi hawezi kunigusa. Unanielewa? Freemason hawezi kunigusa. Freemason wapo hapa chuo na wengine ni wanafunzi. Hamnielewi eh? Wapo, usiishi kizembe. Freemason wapo. Kwa hiyo kama unaishi kizembe watakupuluni. Wasipokuua ndio hivyo, unakuta mambo yako hayaeleweki. Kwa sababu hatujui ni kuhani au ni nani, hamueleweki. Lakini ukiwa kuhani unajiamini. Yaani mahali popote unapokanyaga unajiamini. Nilishamka na gari 2014. Nilikuwa niko peke yangu naendesha. Gari ilikuwa nyanga nyanga, nikatoka mzima. Nilikuwa na pikipiki, akajua jamaa kafa mzima. Kwa hiyo nilipata ajali mara kadhaa, lakini hawanipati kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili hawanipati. Haleluya. Kwa lazima wewe kuhani na mfalme na sauti ya mwisho. Je, wewe una sauti ya mwisho hapa? Una sauti ya mwisho kwenye familia yako kwamba lazima familia yako waokoke? Una sauti ya mwisho hapa chuoni? Uko mtaani una sauti ya mwisho? Mamlaka yako iko wapi? Haleluya. Una mamlaka gani? Kama sio kuhani, sio mfalme, muda wote ulikuwa unaishi unatetemeka. Unatetemeka, una hofu hofu kwa sababu hujiamini. Kwa Melkizedeki alikuwa na vyeo viwili, kuhani na mfalme. Baada ya kutoka kule, ufunuo sasa ndio wewe sasa, kwamba akatununua kwa damu yake, akatununua kwa damu yake, akatutengeneza vizuri, akatupa cheo cha ukuhani na cheo cha kifalme. Halafu tunamiliki juu ya nchi. Wewe unamiliki nini kwenye nchi? Unamiliki nini kwenye ardhi?
Haleluya. Kuhani lazima amiliki, mfalme lazima amiliki. Kuhani ana eneo la kumiliki na mfalme ana eneo la kumiliki. Wewe unamiliki nini kwenye nchi hii? Unamiliki nini chuoni? Unamiliki nini kanisani kama mfalme? Mfalme lazima na eneo, territory na mipaka kabisa, kwamba hili eneo ni la Muhoka, ukimuingilia tu chwa. Haleluya. Kwa hiyo hata unapoomba unaomba kifalme na kikuhani. Usiombe tu kwamba Mungu kwanza kikuhani lazima kwanza uanze na nini? Na toba. Lazima uanze, hizi ni level kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuhani lazima uanze na nini? Na toba. Baba, katika jina la Yesu, mimi Athanas Greyson Muhoka nasimama kwenye nafasi ya kikuhani katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Naomba toba kwa ajili ya kanisa, naomba toba kwa ajili ya chuo, naomba toba kwa ajili ya nchi, naomba toba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Umeona hiyo itifaki? Ukishatamka hivyo kwamba mimi ni fulani nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, shetani anasema huyu simuwezi. Kama amesimama kwenye nafasi ya kikuhani simuwezi. Kwa hiyo naomba toba, unamaliza. Na unapoomba toba, mbingu zinaachia, mbingu zinakuwa wazi. Shetani hashindani na toba, wala mizimu haishindani na toba. Kwa hiyo toba ni kinyongeo. Kwa hiyo tukianza kunyonga, huwa tunaanzaga na toba ili kunyonga. Haleluya. Ukimaliza hapo kwenye toba, unapiga hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu, mimi fulani nasimama kwenye nafasi ya kifalme kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu. Kama neno lako linavyosema, usimwache mwanamke mchawi aishi. Butua. Unaanza kuweka sheria za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka sheria, unazo sheria za kiroho wewe. Unaweka vigezo. Ukishakuwa mfalme, unaweka vigezo vya kiroho. Tunasema SKM. Lazima uweke SKM. Lazima uweke sheria za kiroho, taratibu za kiroho, kanuni za kiroho, miongozo ya kiroho unaweka hapo. Kwa hiyo ukishasimama kama mfalme, kwamba ukishatamka hapo hakuna mchawi atakayeingia kwenye lango hili. Hapo haingii. Kwa sababu umeshaweka nini? Sheria. Haleluya. Umeelewa kidogo? Ehe. Sasa ukisoma kwenye Mwanzo 14:17 na hii Waebrania 7:1 mpaka 10, tunaona Abraham anakutana na Melkizedeki. Melkizedeki ni kuhani na mfalme wa Mungu aliye juu sana, El Elyon. Abraham wakati anakutana na Melkizedeki, Abraham alitoka kupigana vita na mataifa kama manne. Katoka kupigana nayo vita, akayashinda, na alikuwa na watu kama 138 hivi, akawashinda. Alipowashinda Abraham akawa anarejea nyumbani, anarudi kwa sababu alienda kumsaidia ndugu yake Lutu. Alitekwa Lutu na vitu vyake na wake zake wote wakatekwa. Kwa hiyo Abraham aliposikia ndugu yake ametekwa, ikabidi aende akapigane vita na kumsaidia ndugu yake. Kwa hiyo akapambana vita, akashinda, akawa anarudi. Aliporudi akutana na kuhani Melkizedeki. Kuhani alipomwona Abraham, kuhani akachukua mkate na divai akampa Abraham. Hebu sema mkate na divai. Akampa Abraham. Kumbe meza ya Bwana ilianzia hapo Mwanzo 14. Meza ya Bwana ndio ilianziaga hapo ushirika. Akachukua mkate na divai akampa Abraham. Mkate ni neno la Mungu. Mkate neno la Mungu. Na divai ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wengine wanasema ni damu Yesu. Divai ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akapewa Abraham. Abraham Akaipokea, akashiriki, akanywa. Halafu Mungu akambariki. Haleluya. Kwa hiyo akapewa meza ya Bwana. Alipopewa meza ya Bwana, kuhani Melkizedeki akambariki nani? Ibrahim. Si mnanipata? Alipewa meza ya Bwana mkate na divai. Alipompa akambariki kama kuhani. Na kuna baraka za kikuhani. Nasomee, naona kama amesahau. 14:20 pale. Anza mstari 19 anasema akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Muumba wa mbingu na nchi. Lakini 18 itangulia kumpa sakramenti kwanza. 18 Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa nini alimpa mkate na divai? Abraham alikuwa amechoka sana wakati ametoka kupigana vita, amepambana, amechoka sana. Kwa hiyo Melkizedeki akampa sakramenti ili kumpa nini? Nguvu. Maana nguvu za rohoni zilipotea na nguvu za mwilini zilikuwa zimemwishia. Kwa hiyo alipompa sakramenti, Abraham akapata nguvu za rohoni na nguvu za mwilini. Haleluya. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana kuna mambo kama 20 unayapata. Sasa kama wewe ushiriki meza ya Bwana kanisani unakosa vitu vingi. Unakosa vitu kama ushiriki meza ya Bwana. Na tunashiriki kibibilia, hatushiriki kidini. Kwa sababu kuna kushiriki kidini na kushiriki kibibilia. Kwa hiyo ukishiriki kibibilia utaona matokeo. Ukishiriki kidini huwezi kuona matokeo unaposhiriki sakramenti. Haleluya. Kwa hiyo Abraham akapata nguvu za rohoni na nguvu za mwilini. Kwa hiyo ukishiriki unapata nguvu. Ukishiriki unapata ulinzi. Ukishiriki unapona magonjwa. Ukishiriki miungu ya ukoo inapigwa. Haleluya. Ukishiriki hawakuoni. Ukishiriki inaleta umoja kwenye kanisa, inaleta umoja unaposhiriki mara kwa mara. Inaleta umoja kwenye kanisa. Inaleta umoja kwenye familia. Inaleta umoja kwenye mtaa kama unashiriki mara kwa mara. Ndio nasema kuna kushiriki kibibilia na kushiriki kidini, kushiriki kimazoea, kushiriki kimapokeo. Kushiriki mapokeo huwezi kuona chochote. Unakuwa kama unashiriki maji. Haleluya. Kwa hiyo akapewa sakramenti, akambariki. Alipombariki kama kuhani, nimesema kuhani anatoa nini? Baraka. Baraka tunazipata kwenye Hesabu 6:22 mpaka 27 pale kuna baraka kama kuhani. Kwa hiyo kuhani yeyote anaweza kutoa nini? Baraka. Mwambie mwenzio, kuhani yeyote anaweza kutoa? Kuhani yeyote anaweza kutoa nini? Baraka. Lakini kuhani yupi aliyebeba baraka? Ni yule kuhani ambaye amemkiri Yesu Kristo. Ukiokoka leo tayari cheo kinabadilika, unaanza kuitwa kuhani na mfalme. Ukiokoka leo unaanza kuitwa kuhani na mfalme. Kama hujaokoka, Agano Jipya, wewe sio kuhani, wewe sio mfalme, hata kama ni askofu. Unanielewa? Agano Jipya, kuhani wa Agano Jipya ni yule aliyemkiri Yesu, aliyebeba damu ya Yesu ndani. Huyo ndio kuhani na mfalme. Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa tu yeyote ni kuhani, lakini Agano Jipya kuhani ni tofauti wa Agano la Kale. Kwa hiyo wa Agano Jipya ni yule aliyemkiri Yesu Kristo ndio kuhani. Kwa hiyo hata wewe askofu kama hajaokoka sio kuhani, na kama hajaokoka hana baraka za kukupa. Anakupa baraka zipi? Za mizimu. Unanielewa? Nimesema kama askofu hajaokoka yeyote, mtumishi wa Mungu hajaokoka, huyo sio kuhani kwenye Agano Jipya. Kuhani yule aliyeokoka, aliyesafishwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo akiachilia baraka zinakupata. Yaani baraka zinakutafuta, zinakupata na unaenda nazo. Haleluya. Ndio maana madhabahu nyingine ukienda hata uachilie baraka, upati baraka, na umetoa sadaka kwenye madhabahu na upati baraka.
Lazima kuhani ajicheki, ni kuhani wa Agano Jipya au kuhani wa Agano la Kale. Haleluya. Hapo tumeelewana eh? Ehe. Kuna vitu vya msingi nataka kuvizungumza kutokana na Ibrahim na Melkizedeki. Nimesema ni nguvu ya sadaka ya nini? Ya kiagano. Ibrahim alipotoa sadaka, baraka zikaanza kuflow kwenye familia. Hakuanza kutoa sadaka kwanza. Ndio maana nimewavuta niwalete hapa. Hakuanza kutoa sadaka kwanza. Tunaona kuna matukio pale, akapewa divai na mkate. Baada hapo akambariki. Alipobarikiwa Ibrahim ndio akatoa nini? Akatoa sadaka. Kumbe wakati aliposhiriki mkate na divai, kwa kifupi sacrament, ufahamu wa Ibrahim ukafunguka. Aliposhiriki sacrament, ufahamu wake ukafunguka. Ufahamu ulipofunguka, bila kushawishiwa na mchungaji, bila kushawishiwa na mzee wa kanisa, bila kushawishiwa na nabii na mtume yoyote na mwalimu yoyote, bila kushawishiwa, Abraham akatoa fungu la kumi. Hakuambiwa atoe kwenye ufahamu wake, ila aliposhiriki akapata ufunuo. Abraham akatoa fungu la nani? Melkizedeki akamwambia toa fungu la kumi. Ni ufahamu. Alipata ufahamu, akili yake ikafunguka, akapata ufunuo, akasema oh, hapana, akaachilia fungu la kumi. Wewe leo mpaka uhubiriwe uandalie masomo ya uwakili. Mimi masomo ya uwakili wanakataa. Mtumishi, njoo kanisani kwetu fundishe masomo ya uwakili. Somo ya uwakili. Hawa watu tunafundishwa mara kwa mara. Tumekaribia mavuno, sasa uje ufundishe somo la nini? Uwakili. Yaani uko kama unamshawishi mtu. Sadaka sio kushawishiwa. Sadaka ni ufunuo. Kama Abraham alipotoa nini? Sadaka, kushawishiwa na Melkizedeki, akatoa fungu la kumi. Ni sehemu ya mapato yake yote. Akatoa fungu la wewe mpaka tukuhubirie, toa fungu la kumi. Toa sijui nini. Mimi masomo ya uwakili nayafundisha vizuri lakini sitaki. Yaani nimekaribia mavuno, unapangwa mtumishi, nenda kanisa lile au nenda koedi kahamasishe ndo mavuno tuatoe. Siendi. Itakiwa mtu afundishwe neno. Akifundishwa mara moja tu pa akili yake ifunguke. Jamani, tuna kitu fulani Jumapili, mtu anatoa mwenyewe. Haleluya. Sio mpaka nikushawishi, nikushawishi. Hiyo mimi sinaga kushawishi. Kama hujaelewa basi. Kama hujaelewa basi. Kwa sababu zile ni baraka. Huyu Ibrahim hakushawishiwa na nani? Na mtu, akatoa. Sasa cheki sasa alivyotoa fungu la kumi. Baraka ilitoka kwa Ibrahim ikaenda mpaka kizazi cha nne kwa Lawi. Mpaka kizazi cha nne kwa nani? Kwa Lawi. Wakati huo kusoma kwenye Waebrania 7 pale 10 anasema alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Kwa hiyo Kalawi kizazi cha nne kakaanza kutoa sadaka, na hapo hakuambiwa na mtu yoyote, ila ilikuwa ni agano la babu yake Ibrahim alipotoa sadaka kwa nani? Kwa Melkizedeki. Kwa hiyo ile sadaka ya Ibrahim ilikuwa ni sadaka ya kiagano ambayo ilikaa ikaenda mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Haleluya. Ilienda mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Lakini nani alitoa sadaka? Ibrahim. Kalawi hakuwepo, alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo Ibrahim walikutana hawa wawili, hawakuwa watatu, walikuwa wawili tu, akatoa sadaka. Isaka alikuwa hajazaliwa, Yakobo alikuwa hajazaliwa mpaka kale Kalawi, lakini walikuwa wawili. Baraka zikapita kwenye mkondo mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Ilikuwa ni sadaka ya kiagano. Umeona nguvu ya sadaka ya kiagano? Babu yake hakuwepo, lakini huku nyuma watu wanatoa fungu la kumi. Wewe Lawi, wewe nani alikufundisha kutoa fungu la kumi? Hata majibu hakana. Kumbe babu yake alitoa fungu la kumi. Babu yake akafa na kenyewe kaanza kutoa fungu la kumi. Haleluya.
Kwa hiyo hiyo sadaka ya Ibrahim ina nguvu milele. Ina nguvu mpaka leo hii, na sisi inapita kwetu. Kwa sababu Ibrahim alibarikiwa yeye as individual, familia yake ikabarikiwa, na Ibrahim akabeba na baraka zetu sisi mpaka leo. Lakini alitoa mara moja tu fungu la 10, alitoa kiagano, hakutoa kiholela, alitoa kiagano. Haleluya. Ukitoa sadaka kiagano, utakuwa ni mtu wa agano. Utaishi kiagano, utatembea kiagano, utaimba kiagano, utahubiri kiagano, utafanya huduma kiagano, utasoma kiagano. Haleluya. Utalala kiagano, utakula kiagano, utakula kula ovyo ovyo. Haleluya. Umeelewa hapo? Kumbe baraka zina flow, eh? Baraka zinapita kwenye mkondo uliotengenezwa kwa sadaka ya kiagano. Unanielewa? Baraka zinapita kwenye mkondo uliotengenezwa kwa sadaka ya kiagano. Haleluya. Haziji tu, hazipiti tu eti Kuna mkondo wake zilitengenezwa kwa sadaka ya kiagano. Hata mimi ninavyoniona hivi kuna mkondo. Unapoona mimi nafundisha kuna mkondo kule nyuma. Baba yangu mimi alikuwa anatoa sadaka kipindi hicho mimi simjui Mungu. Niko nafanya kazi Singida, kuna mambo yangu. Kwa babangu na mamangu alikuwa anatoa sadaka. Babangu mimi ni mchungaji, yuko mjini hapa Mzee Muhoka. Pale Ilazo. Mzee Muhoka. Kipindi hicho yuko kanisa kuu pale Cathedral KKT, ndio yuko pale. Mimi niko Singida miaka 2000 huko na 4. Na mambo yangu. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananiombea, wananitolea sadaka. Na dada mmoja yuko pale KKT anaitwa Rebecca, secretary. Wanatoa sadaka, wanalia. Mwisho wa siku kwenye line mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mkondo, sijatoka popote eti from nowhere. Kuna mkondo kule. Kwa babangu mimi ni mchungaji wa KKT. Kwa hiyo kuna mkondo, kwa baraka zinapita kwenye mkondo. Haleluya. Na hizi baraka ni roho inayotembea kwenye kizazi. Roho inayotembea kwenye kizazi. Kwa hiyo baraka ni nguvu ya mafanikio. Na hii nguvu ya mafanikio inatembea kwenye kizazi. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne inatembea. Kwa sababu mtu mmoja alitoa nini? Sadaka. Ibrahim. Haleluya. Na sadaka ya kiagano inatengeneza agano la urithi. Sadaka ya kiagano inatengeneza agano la urithi. Tutamalizia hapo. Hapo Kristo hapo inaanza kuingia. Sadaka ya kiagano inatengeneza agano la urithi. Haleluya. Mnanielewa kidogo? Amen. Sadaka ya kiagano inatengeneza agano la urithi. Inategemea sadaka umeitoa kwa Mungu yupi. Inategemea kutoa kwa Mungu yupi. Kama babu yako, bibi, babu, nani walitoa sadaka kwa Mungu mgeni, walitoa sadaka kwenye miungu, ile sadaka inatengeneza agano la urithi la kipepo. Kama babu yako alitoa sadaka kwa Mungu aliye hai kama Ibrahim, ile sadaka inatengeneza agano la urithi wa kimungu. Haleluya. Unanielewa? Watu wanne waje hapa haraka haraka ili nisiongee sana. Kama mwalimu tunatumia mifano mifano. Watu wanne watano waje hapa. Wageni hapa. Waje wanaume. Wewe simama hapa. Hapa. Simama hapa. Tuweke mstari mmoja hivi. Anzia hapo. Huyu awe raha, huyu awe raha. Wewe njoo hapa.
Bado mmoja. Bado mmoja. Wewe utakuwa wa kwanza. Simama hapa. Simama. Haleluya. Watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Ili nisipunguze maneno. Unajua zana unapunguza maneno. Ukitumia mifano inapunguza maneno mengi eh. Huyu chukueni Melkizedeki. Sawa? Mfalme wa Salemu. Kuhani na mfalme. Huyu Ibrahim. Huyu Isaka. Huyu Yakobo. Huyu Lawi. Sawa? Mbona hiyo line? Wakati Ibrahim katoka kupigana vita, anarudi akakutana na Melkizedeki kwenye madhabahu yake. Melkizedeki kwa macho ya rohoni akamwona Ibrahim amechoka sana rohoni na mwilini amechoka. Ikabidi huyu kama kuhani mfalme ampe divai na mkate. Alipompa divai na mkate, huyu bwana Ibrahim ikabidi atoe sadaka kwa nani? Kwa Melkizedeki. Alipotoa ile sadaka na baraka anazo. Yaani alipotoa sadaka kabisa barikiwa, baraka anazo. Sasa baraka zikaanza kuflow. Zinatoka hapa zinakuja kwa Isaka. Zinatoka kwa Isaka zinakuja kwa Yakobo. Yakobo mpaka kwa Lawi. Mjukuu. Kilichosababisha baraka ziflow ni kitu gani? Sadaka. Si ndio? Sadaka. Wakati huyu wanakutana na Melkizedeki, hawa hawakuwepo, walikutana, walikuwa tu wawili. Hawakuwepo, walikuwa hajazaliwa, hawakuwepo wakati anatoa sadaka. Lakini ona nguvu ile sadaka kaenda mpaka kwenye uzao, mpaka kwa Kalawi. Kalawi anambia vipi, kanatoa fungu la 10. Naye kwambia toa fungu la 10, kanatoa tu akaelewi. Kumbe kuna kitu kilifanyika huko kwa nani? Kwa babu yake. Hapo simenielewa? Unapofanya mambo mema katika Mungu, baraka zina flow kizazi kizima. Unapomfanyia Mungu kwenye madhabahu, baraka zinapita kizazi kizima. Kwa kujua au bila kujua, baraka zinafanyaje? Zinapita. Unapofanya kitu cha kimungu kwenye madhabahu hii, baraka zina flow kizazi kizima. Na utajua hivi imekuwaje? Mbona tu mwenzetu anachanua, anachanua. Sio anachanua. Baraka zimepita kwenye mkondo. Kumbe kuna Ibrahim ashatoa sadaka. Kwa hiyo baraka zinapita kwenye kizazi chako. Na kinyume chake ndio vile vile. Kama Ibrahim angetoa sadaka kwenye miungu, maana mpaka kizazi cha 4 kingekuwa kinaabudu nini? Miungu. Haleluya. Muona huo mkondo? Kama Ibrahim angekuwa mganga wa kienyeji mpaka kwa Lawi. Kama Ibrahim angekuwa na agano la umaskini, agano la umaskini, kuna kuta mpaka huku kunakuwa kuna agano la urithi, lakini la umaskini. Unarithi umaskini. Ndio maana wengine mpaka leo wanapambana, yaani amesoma, ana PhD na masters. Sawa, lakini kwenye uchumi yuko zero. Nini? Kuna agano kwenye familia, kwenye ukoo lilipita. Kwa hiyo hata upambane kiasi gani bila kumjua Mungu aliye hai huchomoki. Kwa sababu penye agano pana viapo, penye agano pana damu, penye agano pana masharti, penye agano pana sadaka. Unachomokaje kwenye uchumi? Kwa lazima unaishi maisha ya kimaskini. Unapambana, biashara zinakufa, fanya hivi hakihusiki. Kwa sababu kuna agano lilisimama kwa sadaka, kuna agano lilisimama kwa damu na viapo na masharti na maelekezo. Jamani, naagiza nani heleni China, hakuna. Kwisha. Maana si nini? Nini? Kuna agano nyuma. Haleluya. Ndio nasema leo mliofika hapa wote mna bahati sana, mna neema sana kukanyaga siku ya leo. Kama huyu alifanya agano fulani, kunakuta madeni yanafuatilia Familia, madeni, madeni, madeni. Yaani wewe unakopa, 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 mwisho wa siku unasema ngoja nikajinyonge. Kwenye Biblia yuko mama mmoja, mume wake alikuwa anakopa sana. Kwenye Biblia Wafalme wa Pili pale. Alikuwa anakopa sana. Baadaye mume wake akaenda kujiua. Wakaja kumkamata mama, akasema, mume wako aliweka bondi mpaka watoto. Mume aliweka bondi mpaka watoto. Roho ya madeni. Kwa hiyo kuna agano kwenye familia, kwenye ukoo ya roho ya madeni. Yaani unadaiwa mpaka wazazi wako wanadaiwa. Haleluya. Kama ni muongo, hey, kama baba alikuwa muongo, unashangaa na uongo unapita mpaka hapa. Ukisoma kwenye Zaburi ya 58:3, anasema alianza kusema uongo tangia tumboni mwa mama yake, alianza kusema uongo. Kwa hiyo unakuta mtu anapiga kamba na mtumishi wa Mungu anapiga kamba za kutosha, kwa sababu kuna agano la nini? La uongo. Umeelewa? Kama huyo alifanya agano, babu ikatokea agano la kuwa na maisha mafupi, kwa sababu kuna agano la maisha marefu na maisha mafupi. Kwa unakuta kwenye familia watu na miaka 30, 35, 40 wameisha, hawafikishi 70. Yaani hata ile miaka ile ya Daudi ile 70 hawafiki. Kwa sababu Biblia kusoma vizuri, umri wa mtu ni kama umri wa mti, unatakiwa uishi maisha marefu, sio miaka 70. Kama tunaenda wanaenda kuzika, oh, si ni miaka 70. Biblia hii inasema miaka 70. Kama na nguvu au nini miaka 70. No. Ukisoma kitabu cha Isaya alitabiri kwamba akija Yesu mtoto mdogo atakufa na miaka 100. Mtu mzee akifa na miaka 100 ni laana. Umri wa mtu kama umri wa mti. Mti unaendaga na miaka mingi, sio miaka 70. Haleluya. Sio kana kule kwa makaburi, achana ile makaburini. Unapokili ile ndio utaishi miaka 70 na usifikishe. Kili miaka mirefu. Ah, mtumishi muongo, fungue Isaya. Fungue Isaya 65. Kwa maisha marefu ni wewe. Ni wewe unavyojitamkia, ni wewe unavyoishi. Unaishije maisha yako? Sasa unaishi unachakaza mwili. Wewe maisha yako sasa. Isaya 65 umeiona? Kama umeona sema ndio, sema mtumishi alitudanganya bwana, alisema eti mbona wachungaji atuambiaga miaka 70. Unajua miaka 70 wewe? Ngoja niwafafanulie siku moja. 20:65 Isaya 65 mstari wa 20 tuanzie hapo. Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Huko kama siku za nini? Ndizo kwa siku za wateule wake. Ile miti mikubwa inakaa miaka mingapi? Si mingi. Oh, mimi miaka 70. Mimi sio miaka 70. Nitatikisa ngome, sitavaa miwani na injili itaenda pande zote. Kuniroga hutaweza kuniroga. Kama watu wamejaribu kuniroga kunisomea Albadili, wameshindwa. Wamesoma nini? Albadili. Albadili ni kuchukua mbuzi, inasoma siku ya Ijumaa na chinjwa hivi kap, kichwa kinaelekea huku. Ili wakumalize. Wanaita jini makata na jini subiani. Wanalinywesha damu. Wanalituma faster. Ukikuta ofisini kama mzembe mzembe, pa! Mara kidogo ameanguka chooni. Mara kidogo si nini? Unapeleka hospitali, drip la maji, drip la damu, kwa heri. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe majini yamepiga. Umeona? Kichwa kichwa jamani mwenzenu, kichwa kichwa kwa heri. Kwa hiyo kama una agano la maisha marefu unapita. Wengine kwenye familia zao wana agano la maisha mafupi. Kuna agano la mauti.
Nimepita kwenye familia. Kila mwaka wanazika, kila mwaka wanazika. Nimeona hiyo. Mama mmoja kwa anazika 2018 tarehe 2018. Kila mwezi wa 11 anazika ndugu zake Iringa. Tarehe tu ndio inatofautiana tarehe. Nikamwambia njoo. Tukapiga ile agano pap, mpaka leo hajazika. Mpaka leo kuna namna kuvunja ile cycle ya mauti kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna namna kuvunja cycle ya nini? Ya mauti. Haziki tena. Kama kuna agano la mauti au agano la magonjwa ya kurithi, inapita mpaka kwenye familia kote, kwenye ukoo. Yaani ni pressure, ni pressure visukari, pressure visukari, pumu si na nini na nini. Cheki kwenye familia kule kwa babu. Babu alikuwa na madudu gani kule? Walikuwa wanaumwa magonjwa gani? Ukiona kwa babu kuna pumu, kuna nini nini kule, jua hii lazima nichomoke. Unaelewa? Na kuna pressure za kipepo. Kuna mwingine pressure ilikuwa imeandikwa kwenye mguu, pressure 700. Yaani umefanya maombi hapa kwenye mguu imejiandika 700. Wamemloga. Pressure 700. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Kama babu uko nyuma alifanya makorokoro yake ya ajabu, hakumwabudu Mungu aliye hai. Unakuta na huku chini watu hawataki kuja ibadani. Sio watu hawataki kuja. Jamani, mtapita huko si door to door, hivi kuna door to door uinjilisti, jamani jamani tuna ibada hapo njooni. Hawaji ngo. Wako wengi, si ndio? Hawaji kwa sababu gani? Unakuta walikamatwa kwenye madhabahu za miungu. Babu alikuwa anaabudu miungu. Kama babu alikuwa anaabudu miungu, anatoa sadaka kwenye miungu, ikapita ile laana kwenye kizazi na hakuna kuvunja ile laana. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuwa ni mgumu kuja kanisani. Ni ile miungu inamzuia asije wapi? Kanisani. Kwa sababu babu yake alikuwa anaabudu miungu mingine. Atakuja kanisani kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mpaka neema ya Mungu ipite. Haleluya. Kama babu alikuwa anatoa sadaka kwenye madhabahu za miungu, wewe inakuwa ngumu sana kutoa sadaka. Unanielewa? Ndio mpaka uandaliwe semina nini ya uwakili. Sio semina ya uwakili. Babu alikuwa anatoa sadaka kwenye miungu mingine, madhabahu nyingine. Na wewe inakuzuia usilete sadaka hapa. Kwamba kwa nini ulete hapa? Itakiwa sadaka yako iende kule aliko anapeleka nani? Babu yako. Kwa hiyo unajishauri, unajishauri, unajishauri. Babu alikuwa anapeleka 100 100, 200, 500 zile za zamani. Kwa hiyo na wewe hata kama yaani unaruhusiwa kidogo, ndio unachukua 200 200, 200 200 ndio zinakuja huko. Kwa sababu alikuwa anatoa wapi? Kule. Unanielewa? Yaani nakwambia toa, roho inauma kutoa sadaka, roho inauma, inauma. Sio wewe unataka. Ni miungu inakuvutia ili ukatoe kule. Kwa hiyo tukisema jamani kuna harusi na nini, watu wanatoa mamilioni mangapi? Si hela nyingi kwenye harusi. Njoo kanisani. Nini? Miungu inakubana. Miungu inafanyaje? Unanielewa watumishi wa Mungu? Kidogo unaelewa? Ndio tunamalizia sasa. Kwa sababu hapa naweza kufundisha siku 8. Kama babu alikuwa na mitala, babu alikuwa na mitala, sema nini? Sema mitala. Mitala. Kwa Kiingereza inaitwaje? Polygamism, eh? Babu alikuwa na wake wanne. Kajipinda, naona hawatoshi. Kwa hiyo unakuta mpaka huku kwa Lawi, ushangaa Kalawi kanajipinda, kanapiga 6. Kanataka kuoa wanawake 6. Sio yeye, sio yeye. Sio yeye. Kuna agano lilisimama kule kwa babu. Unanielewa? Cheki sasa familia yako. Cheki familia yako ni hapo ulipo, peleka kule nyumbani. Baba alikuwa na wake wangapi? Baba ana wake wangapi? Kama baba yako ana wake wawili watatu, usipovunja hilo agano, kama sio wewe, wajukuu zako lazima atabeba kama baba alivyobeba. Cheki kwenye familia sasa hivi, si unapata jibu kwenye familia? Si unapata jibu? Unakuta mmoja kaka yako anakashabeba tayari wanawake watatu. Sio yeye, msimlaumu huku alikotokea. Au unashangaa Binti kabisa msomi, umemaliza kabisa hapa. Cyber security umemaliza vizuri. Unaenda kwa mke wa nne. Sio wewe, hatukulaumu. Ni ile madhabahu inafanyaje? Umeelewa watumishi wa Mungu? Kwenye agano, hilo agano la urithi, lile agano linakusukumiza, yaani utake usitake unaenda. Kwa sababu agano ndio linatoa mwelekeo wa maisha yako. Agano linakufuatilia maisha yako yote. Agano linavuta au linakusukumiza. Unaelewa? Nilikutana na binti moja pale mjini miaka mingi. Yeye baba yake na wanawake watatu. Akasema, mtumishi, ni lazima nifunge ndoa. Kaka zake hajafunga ndoa nini? Lazima nifunge ndoa. Kaambia, lakini itakiwa ufanye moja mbili tatu. Akapuuzia. Ameokoka, yani kabla hajafunga ndoa tayari katumbo. Nini? Sio yeye, ni nini? Agano ambalo lisimama kule kwa wazazi wake kwenye ukoo. Tunaelewana? Kwa hiyo na wengine kutoka wako hapa, sio kwamba ni wao. Yaani msije kama mnawasema vibaya. Unaelewa? Sio kama nini? Yaani huyu tayari alikuwa anasali hapa kanisani, tayari ana kamimba. Hey, huyu yukoje? Hebu cheki, mcheki, zungumza naye. Cheki familia yake ikoje, inaishije kule, ndio utagundua kwamba sio tatizo lake, ni tatizo la kule kwao. Kuna binti mwingine wakati niko pale Block la Masters miaka ya nyuma, akaambia mtumishi, mimi nilipata ujauzito nikiwa form 2 na mwanangu akapata ujauzito akiwa form 2. Unaelewa? Kwa hiyo nikafuatilia nikajua hii ipo kwenye nini? Kwenye ukoo. Kwa hiyo tusilaumiane. Mimi nimetoka kwa mwingine leo kwa tusile. Kama kwenu hakuna yale mawizawiza, basi msaidie mwenzako, usimseme. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Hilo agano. Kama umesikia sauti hii, basi hakikisha unapangua ili usije ukaingia kule. Unataka kuolewa, angalia familia ya mume wako unataka kuolewa. Unataka kuoa, angalia familia unayotaka kwenda nini? Kuoa. Unashangaa mke, umeoa mke anatoka nje ya ndoa, unamlalamikia. Kule kwao ndio utaratibu wao. Mnanielewa? Ndivyo ilivyo. Haleluya. Wengine baba hakufunga ndoa, wewe unataka ufunge ndoa. Babu hakufunga ndoa, baba hajafunga ndoa, wewe unataka ufunge ndoa. Inakuwa ni kazi. Vita ni kubwa. Kwa kwenye ulimwengu wao wanasema hakuna. Mimi babu yake sifunga ndoa. Mimi baba yake hajafunga ndoa. Yeye anataka afunge ndoa kama nani? Kwenye madhabahu. Vinginevyo akafunge ndoa kwenye madhabahu zetu. Kwa unakuta vita kali kwenye ndoa. Unafunga, wengine anabahatika kufunga ndoa leo, kesho imevunjika. Madhabahu. Haleluya. Na agano lililosimama kwenye familia. Kwa hiyo jicheki mwenyewe, jichunguze. Uzuri wa somo hili unajifanyia tathmini mwenyewe kwenye familia yako. Kwenye familia yako. Na roho za talaka huwa zinatembea. Kama huku nyuma kwa kuna talaka, baba na mama aliachana. Unashangaa na mtoto naye mume kamkataa. Imekuwaje? Cheki nyuma. Haleluya. Kama babu kule aliachaga watoto hawakumjua, au mama hawakumjua baba yao, au baba wale watoto hawakumjua mama yao, unashangaa na unazaliwa kwenye familia humjui baba. Mimi tu niko mwaka wa 4, na babangu sijawahi kumuona. Simjui. Wangapi baba zao hawajawahi kuona mpaka leo, lakini wako hai. Au hajui baba yuko hai au yuko hai, lakini Mungu anaweza akakuletea baba yako. Hata kama humjui. Walikuwa tuna mama humjui, Mungu anaweza kuletea baba yako. Akakutafuta akakupata. Haleluya. Haleluya. Agano la urithi mbaya. Kitu agano la urithi mbaya. Kwa lazima ukae usimame na Mungu uvunje agano la urithi mbaya. Kama kwenu hawajasoma, babu alisoma. Babu shangaa hakusoma. Wewe umepenya penya tu, yaani unasoma kwa shida sana. Ndio uta darasani unasoma, unakariri usiku kucha. Mwenzako anagusa kidogo kaenda. Wewe mpaka ukariri ndio kufanya mtihani. Angalia babu yako alisoma, mama yako alisoma. Usijipe shida sana, lazima mwingine uvunje. Nilishia form 2, mwingine ndio darasa, mwingine hata darasa la 4 hakufika.
Inapita ile chain. Kuna mwingine juzi nilikuwa naongea naye, dada mmoja wa TNG, nilikuwa naongea naye. Unajua nikamwambia hivi, babako amesoma? Hajasoma. Mama hajasoma. Kwa nini hajasoma? Akakosa majibu. Nikamwambia wewe hapo unalipa fedha ya kwako au unaishi kwa mkopo? Akasema kwa mkopo. Kwa nini unaishi kwa mkopo? Agano hilo. Sema agano. Hatukatai kusoma kwa mkopo, lakini sio kuzuri, ni agano. Yaani mzazi amekuzaa. Ndio na ndio Kristo kweli hiyo. Unanielewa? Wewe unazaa watoto serikali kusomeshe, ndio agano la Mungu. Eh? Ndio agano la Mungu. Eh? Unajua hiyo hela inakotoka? Hiyo hela ya mkopo unajua inakotoka? Unajua inatoka madhabahu gani? Eh? Mwisho wa siku kama huna maarifa, hiyo hela ya mkopo ndio unapotea jumla. Inaharibu maisha yako. Hata kama usipokufa lakini inaua maisha yako. Hujui hiyo fedha imetoka wapi? Kwa sababu fedha inabeba roho. Fedha inabeba nini? Roho. Nzuri au mbaya. Inaweza kukupoteza jumla. Hatukatai kusoma kwa mkopo, ndio hali halisi. Lakini wewe leo ukipata watoto wako mwambie mimi sitasomesha mtoto kwa mkopo chuo kikuu. Sio agano langu kama mtumishi wa Mungu. Haleluya. Umeelewa? Kwa hiyo nikaongea na binti nikamwambia hapo pana shida. Hicho sio kuokoka tu. Ukishaokoka lazima uende hatua nyingine ya ziada. Haleluya. Ukiokoka nenda hatua nyingine ya ziada. Ndipo utakuwa salama. Kwa hiyo haya yako mambo mengi, siwezi kumaliza. Namalizia hapa, yako mambo mengi, lakini ya msingi kabisa lazima ujue namna ya kujitoa. Na kwenye agano la urithi, agano la urithi mbaya au mzuri, lazima iwepo mauti, ndipo lile agano linakuwa na nguvu sana. Linakuwa na nguvu sana. Ikiwepo mauti inakuwa na nguvu sana. Liwe agano baya au agano zuri, lakini ikitokea mauti ndio linakuwa na nguvu sana. Jamani, mtumishi huyu jamani, mbona anaongea vitu havijulikani? Waebrania 9:16 17. Waebrania 19:17. Kwa agano la urithi mzuri au urithi mbaya linapata nguvu pale mtu anapokufa, yaani mtu aliyefanya hilo agano. Kwa agano la urithi mzuri au mbaya linakosa nguvu pale mtu anapokuwa hai. Waebrania 9 tumeona. Ngoja niwasomee, sema huyu bwana huyu anatuambia vitu havipo. Taishia 9:16 17, Biblia inasema hivi: kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Hivi mnapaona? Halina nguvu mtu akiwa hai. Mtu akifa linakuwa na nini? Na nguvu. Yaani mkapumzike, Mungu awabariki. Ile mifano naifuta, mifano mibaya naifuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye familia nyingi au karibia zote, ili agano liwe na nguvu, akifa yule aliyolifanya, lile agano linakuwa na nguvu zaidi. Chukua mfano agano la ulevi, agano la urithi mbaya la ulevi. Kama babu alikuwa anakunywa pombe, yuko hai, babu akifa, kwa sababu agano ni roho, limebeba roho. Unashangaa lile agano linanukia kwa mjukuu au kwa mtoto. Unashangaa mtoto naye anakunywa, ghafla anaanza kunywa. Imekuwaje? Mwenye agano lake kaondoka. Kwa hiyo kwa sababu ni roho, inatafuta mtu ya kumuingia aanze kunywa kama babu. Unaelewana? Kuna mzee mmoja kwa mtu nilikuwa naongea naye juzi. Kwa sababu mzee akasema anaabudu mizimu. Yaani yeye ndio mlinzi kwenye familia na ukoo kwenye mizimu. Akasema hivi, mimi nikifa mtakufa kama kuku. Huyo babu anasema hivyo, mimi nikifa Ombeni nisife. Yaani mimi nikifa mtakufa kama kuku. Kumbe yule baba alifanya agano, yeye ndio kama mlinzi wa familia na ukoo. Ikitokea janga fulani anaenda msituni, anachukua vidawadawa, anawapa, mambo yanakuwa shwari. Siku amekufa, wakaanza kufa kama kuku. Leo wanazika huyu, mwakani huyu, mwakani, yani makaburi ni kama matuta. Kama matuta. Haleluya. Kwa sababu aliyefanya agano amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo maagano yote, liwe agano zuri, agano baya. Unakuta kwenye familia alitoka mtumishi wa Mungu, mama au baba. Mama na baba wakati wako hai, watoto ana watoto labda watano sita. Wale watoto walikuwa na korofi, hawaendi kanisani, hawataki, sina nini. Kwa sababu baba na mama walikwenda kanisani na wanatoa sadaka kwa ajili ya watoto. Baba akifa au mama, unashangaa kabinti tu kanachomoka pa kanisani, yani kameshashika agano la mama yake. Lakini akiwa hai hamna. Alipokufa mama yake tayari kamenyanyuka, kanaanza kuchapa injili. Alipokufa baba tayari amenyanyuka, anaanza kuchapa injili. Alipokufa baba au babu tayari kachawi kameibuka kwenye ukoo, kanabeba nini? Mikoba. Haleluya, haleluya. Ndivyo ilivyo na sisi leo. Fanya mema ili kizazi chako kipate nini? Mema, kisiteseke, usitese kizazi chako. Leo hii hujaoa, hujaolewa, vitu gani unafanya? Vya kimungu au vya kishetani? Kubaliana, vya kimungu au vya kishetani? Leo hii kijana au binti, umekutana na kijana na kijana, kile unachokifanya inakuja kutokea mpaka kwenye uzao wako. Unapofanya agano la uzinzi na mwanaume, hujaolewa, hujaoa, agano la uzinzi ni agano baya, linakuja kutokea kwa watoto hivyo hivyo mpaka kwenye vijukuu. Unaelewana? Unalukaluka kutoka hosteli moja kwenda hosteli nyingine kwenye enclosure, ndivyo itakavyo. Si baba, kwa sababu ardhi zinatunza kumbukumbu na mbingu zinasema baba yake alipokuwa mwaka wa pili alikuwa na hama, anatoka block lile anaenda lile, alikuwa anafunga enclosure, walifanya kitu fulani, zile kumbukumbu zipo. Kwa hiyo katoto nako kataanza ile ile tabia ya kuhama hostel kwenda hostel. Umenielewa watoto wa Mungu? Naamini kweli, andikeni tarehe. Andikeni tarehe. Mwisho wa siku nazaa watoto wanaruka ukuta. Pumbavu nyie, pumbavu sio pumbavu. Wewe baba, wewe mama, ulipokuwa chuoni mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, ulikuwa unafanya nini chuoni? Ulikuwa unafanya nini chuoni? Au kwa mna ndogo zenu kule kule. Mimi niko chuo kikuu, unataka usome, huna adabu, soma, sina nini? Angalia. Kule wazazi walikuwa wanafanya nini kabla hawajaoana, walikuwa wanafanya nini? Walioana wakiwa safi. Walikuwa na luka luka. Ndivyo inapokuwa. Ni agano, tena ni agano baya. Agano baya ndio linatesa maisha ya watu mpaka leo. Mimi sifanikiwi, mimi sifanikiwi. Rudi kwanza kule. Vunja agano. Vunja. Kwa sababu ni agano baya linaweka muunganiko. Leo una James, una John, una Mahmudu, una Abdalla, hujui Abdalla kabeba maroho gani? Twende. Una mwana Hawa, una Zaituni, hujui Zaituni amebeba, ana Maimuna humo, ana nini sijui, anayo. Umeona? Unakusanya maroho mwenyewe, unajimaliza kidogo kidogo mwenyewe. Baadaye umefunga ndoa siku mbili tatu imevunjika. Haleluya. Unamaliza hapa, tafuta kazi, hakuna. Tunaangalia cheti ulikipataje, msingi wa cheti chako chuo kikuu, msingi wake ni nini? Ulisoma mwenyewe au ulikuwa unatoa rushwa aina mbalimbali kule, unatoa rushwa wanakupitisha pitisha. Cheti chako, msingi wa cheti chako ni nini? Tuambizane. Oh, mimi sipati kazi. Oh, cheti changu, cheti changu. Una cheti kizuri, una GPA ya 4.5, 4.8. Safi. Cheti chako kina agano gani? Ulitoa rushwa? Rushwa ya ngono, rushwa ya pesa.
Unataka cheti chako eti kionekane, kitaonekana na nani? Wakati kuna agano ulilifanya mwenyewe. Haleluya. Kuna wengine mnafanyaga ile yamini, agano la yamini eh? Unachanja damu huku na huku damu, sema baby sitakuacha mpaka wewe utakanioa. Wewe utanioa. Hamjawahi kuona ile maagano? Eh? Yaani binti anachanja damu na kijana anachanja, alafu na alama ya huyu na alama huyu. Sitakuacha mpaka tuoane. Mwisho wa siku hamuoani, unakaa huolewi, yule haowi. Mbona nimeshaona kuna mwingine yuko kwenye taasisi kubwa siwezi kuitaja, iko hapo mjini. Hapo kuna binti moja huko hapo mjengoni. Mpaka leo. Mpaka anaye mapepo analipuka, kumbe alifanyaga yamini kula damu. Ni agano. Haleluya! Mmenielewa sasa? Mmenielewa? Basi. Solution, the way forward. Toba, kama kuna maagano nyumbani, fanya toba. Mahali popote fanya toba. Baada ya toba, achilia damu ya Yesu. Baada ya hapo, achilia sadaka ya kiagano. Kwa hiyo leo sadaka tulizotoa leo, acha ziwe sadaka za kiagano kutuvusha. Acha ziwe sadaka za kiagano kutuvusha. Umetoa sadaka CCT, hiyo ni sadaka ya agano. Leo ndio CCT Day, lakini sio CCT ya kawaida, yani siku ya kawaida, ni siku ya kipekee. Leo ndio CCT ilizaliwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1934. Ndio CCT ilianza na makanisa matatu. Ilianza na kanisa la Anglican, ilikuwa Anglican, KKT na Moravian, na maaskofu hao watatu. Wengine sasa yule maaskofu wana vyuo vyao, kwa mfano Teofilo Kisanji, yule Stefano Moshi, sijui na nani mwingine John sijui nani, wale makanisa matatu. Huo mwaka. Ilipofika mwaka 1964 wakabadilisha jina, ilikuwa TMC, Tanganyika Missionary Council zamani hizo. Mwaka 1964 ikabadilika, kaanza CCT. Ikaanza CCT. Kwa nataka CCT iwe mpya. CCT iwe mpya, isitembee kama CCT ya zamani. Kwa sababu lengo la CCT ni mambo ya ecumenism, udiakonia na kusaidia jamii. Ndio sadaka zinatolewa kwa ajili ya ecumenism, udiakonia, kusaidia watu, jamii na nini na mambo ya kiroho. Je, CCT inatusaidia kiroho? Kama haitusaidii kiroho, nayo ina maagano yake kule chini. Lazima tumwambie Mungu maagano yasiwepo tena. CCT itembee na Mungu kama anavyotaka. CCT isikatae watu. Bwana Yesu asifiwe. CCT isiumize watu, itembee sawasawa na Mungu anavyotaka. Haleluya. CCT sio kichaka, sio sehemu ya upigaji kulingana na maono ambayo yapo. Sio sehemu ya upigaji, ni sehemu ya kusaidia vijana, sehemu ya kusaidia jamii, sehemu ya kusaidia nchi. Ndio maana ya CCT. Kwa ni chombo cha kikatiba ambacho kimeundwa na makanisa 12. Zamani kwa makanisa matatu, sasa ni makanisa 12. Ndio CCT. CCT ni chombo cha kulea vijana. Je, vijana wanaelewa kiroho au wanaelewa kimwili? Vijana wanakuwa kiroho? Tunataka vijana wakue kiroho. Vijana wote Tanzania wako chini ya CCT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutafanya maombi dakika chache kwa sababu ya muda wetu, maombi machache. Wangapi wanatamani CCT izaliwe upya? Wangapi wanatamani CCT izaliwe upya ambayo iko safi na maagano yake yawekwe pembeni nchi nzima? Kama kuna mtu anacheza kwenye kichombo, Mungu ambadilishe kwenye CCT. Mungu ambadilishe. Naposema CCT sio hapa nyie, ni mfumo mzima kuanzia mwenyekiti taifa ambao ni Askofu nani, sio hotel, inakuja wakati mkuu Matonya, inakuja mpaka kukwetu. Kama kuna kitu, kama kuna maagano ya kipepo yalifanyika, maagano sio mazuri yalifanyika, kuna watu waligombana, kwa hiyo unakuta vijana ndio kugombana gombana kwenye CCT wanagombana. Kama kwa kuna upigaji wa hela na vijana ndio kupiga nini? Wanaenda kupiga hela. Haleluya. Msingi ilikuwa ni nini? Kama kwa kuna upigaji wa hela ndio msingi. Na vijana ndio kupiga hela kanisani na waoni aibu, wanasema tunatubu. Wanasema tuna yaani umekula sadaka unasema unatubu.
Kwa kumalizia jamani, hii swala sadaka limekuja sasa hivi. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, mtaenda kuhudumu sehemu nyingine. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu, achana na swala la sadaka. Unanielewa? Mimi mentor wangu ananiambia, kijana, ukitaka kuwa vizuri, vitu vitatu: usiwe na tamaa ya pesa. Mungu akikuinua usiwe na kiburi. Oh, mimi ndio mhubiri mkubwa ndio, usiwe na kiburi. Na uzinzi, achana nao. Pesa. Umeitwa sehemu, nataka mimi siwezi kuja mpaka mnipe milioni 2 ndio nije nifanye huduma. Hapana. Siji nataka asubuhi nile hiki, mchana hiki, jioni hiki, nilale kwenye hoteli fulani. Asema achana hayo mambo. Wewe fanya huduma, ondoka. Umepewa chochote, hujapewa, ondoka. Usipende fedha ambayo ni sadaka. Ndugu zangu, mimi nimezaliwa familia ya kichungaji mpaka leo, nimezaliwa humo. Kuna watu wanatembelea Pampers mpaka leo. Wanatembelea Pampers, Mungu kampiga, anatembea Pampers, mtu mzima anatembea Pampers mpaka leo na wheelchair. Nini? Sadaka. Na ni askofu. Unanielewa? Sadaka inakuja na machozi ya watu. Sadaka inakuja na vilio. Sadaka inakuja na mizigo ya watu. Sadaka inakuja na ukoma. Unanielewa? Inakuja na hivyo vyote. Mimi nimetoa sadaka yangu hapa, ndugu yangu apone. Alafu mtu anatoa anakula. Umekula ukoma wa kwangu, umekula ukoma. Mimi nawaambia ni ukweli, umekula, umebeba mizigo. Kwa hiyo unakuta unateseka, unateseka. Kumbe ulikwapua sadaka. Hii haina cha mimi, hata mimi nikikwapua imenilamba. Ukikwapua wewe, akikwapua mtumishi yoyote au askofu au mchungaji, inamlamba. Tunaelewana? Hatutaki sasa hayo mambo CCT. Hilo agano tutaka tutembee, tuharibu hilo agano. Dakika chache. Wanaotaka tuanze CCT mpya izaliwe, sio hapa, si Njombe, Dar es Salaam, vyuo vyote vya kati na vyuo vikuu vyote mpaka shule za msingi, sekondari zote. CCT itembee na vazi la wokovu. Vijana waokoke. Yaani unaweza kuwa unaingia kanisani hujaokoka. Nini faida yake sasa? Yaani unaingia kanisani Januari mpaka Disemba hujaokoka. Mwaka wa kwanza mpaka wa tatu unamaliza hujaokoka. Hamna, sio hiyo. Sio lengo la CCT. Vijana waokoke wamjue Yesu. Kumjua Yesu sio kwamba si ni kitu gani. Ndio lifestyle ya sasa hivi, lazima uwe na Yesu ndani. Mwanzoni nimesema lazima usimame kuhani na nani? Mfalme, kwa vyote viwili. Wewe sio kuhani, sio mfalme. Unaishije haya maisha? Watakuloga haraka sana. Watakupiga kipapai. Huko darasani wakamata akili zako, umedisco. Walimu wanaona wewe msumbufu sumbufu, unaomba sana lakini hauna Yesu ndani, wanakupiga. Kuna siri nyingine siwezi kuambia hapa zilizoko hapa chuoni. Huko madarasani huko. So unaomba sana eh? Ambaye tunakumia. Na una maombi yako ya kubahatisha na huna Yesu ndani. Wanakumaliza. Mimi naambia ni kweli, wanakumaliza. Acha hayo mambo. Njoo kwa Yesu. Kwa Yesu ni lazima uokoke, lakini hatukulazimishi kuokoka. Yaani kuokoka ni lazima, lakini hatukulazimishi nini? Kuokoka. Kama babu alikuwa hajaokoka, alilazimishwa babu hataki kuokoka, aliokoka kwa shida. Mpaka wewe uokoke, mpaka yaani uhubiriwe sana. Lakini iko nafasi ya kuweka maisha yako kwa Yesu atembee na wewe kwenye vyeo viwili. Tupate wimbo wa kuabudu kidogo. Tuombe kwa ajili ya CCT na tuombe kwa ajili yetu wenyewe. Tunafanya agano na sadaka tunayoitoa leo. Ale dakika chache tu muda wetu umeenda. Dakika chache. Wewe unataka CCT ibadilike. Unataka Mungu akuwezeshe, kuna maagano, kuna vitu gani? Njoo hapa. Dakika chache.
Ibada, ibada nawe ninatamani, ibada nawe, ibada, ibada nawe ninatamani, ibada.
Wa CCT wasife kabla ya muda wao, wasife kabla ya muda wao, wasife kabla ya muda wao. Omba kwa ajili ya vijana. Yesu, nifinyange, finyanga taifa lako mwaminifu. Yesu, wakilitazama kanisa lako, wakilitazama kanisa lako Bwana. Oh, Bwana wakuone wewe. Oh, Bwana unifinyange, unifinyange Bwana. Tengeneza taifa letu liwe kama jinsi upendavyo mwaminifu, tufanye kama jinsi upendavyo mwaminifu. Oh, ibada. Bwana natamani ibada. Kanisa linatamani kuona ibada. Yesu, tunatamani kuona ibada nawe. Yesu, tunatamani kuona wewe. Yesu, tunatamani ibada nawe. Yesu, tunatamani ibada, ibada. Yesu, tunatamani ibada nawe. Haleluya. Naomba wazee wa kanisa walioko huku mpo. Tarehe 31 kuna kitu kilifanyika sasa, hata ukifa agano litabaki, litasema. Au mtu yeyote ambaye atakuja mbele, naomba mje hapa kuwakilisha hao waliokaa kwenye viti, kuwakilisha viti vyote vya CCT Tanzania nzima. Mwenyekiti, kuna katibu mkuu wa CCT, huku chini kuna mkurugenzi na HR. Hawa wamewakilisha viti Tanzania nzima CCT. Huwezi kutenganisha CCT na Tanzania, huwezi. Huwezi kutenganisha CCT na Tanzania. Tunataka CCT ipone, vijana wapone, CCT.
Unganishwa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Tunataka.